Mtoro TV.
Kuna kupotea ukapatikana, kuna kupotea wewe ukatembea na lugha huijui, ukenda ukakwama mahali, waweza wewe ukadondoka kama hivyo. Sasa tumeambiwa hizo nusuki. Nusuki tutapewa ni za Wizaratul Hajj, na sisi kama taasisi tutatoa pia vitambulisho vyetu ambao ina jina lako na sehemu unaoishi pale Maka na Madina na namba za simu za viongozi, ili ukipotea wewe uweze kupatikana. Na zaidi naomba ombi kwenu, kila mtu awe na simu ya Android. Silazimishi, lakini ni ombi kwa faida yenu. Ile simu ya Android pale pale unapoishi, tukifika jitumie location kwamba mimi ninaishi hapa, na wewe ukienda zako kokote unakokwenda, la utapoteana na wenzako, iweke ile location itakufikisha mahali, ama mpigie kiongozi yoyote ambayo ile namba imewekwa katika ile kitambulisho aweze kukufikia pale mahali wewe upo. Hiyo itakuwa urahisi. Na twendeni kwa ushirikiano, kwa upendo na kuweza kusaidiana. Mdogo amsaidie mkubwa, na mkubwa na yeye atambue umuhimu ule mdogo katika kikundi. Sote tutakuwa ni jamii moja, ni kama baba mmoja mama mmoja. Madamu umechagua taasisi yetu, ni wajibu tuende kama jamii moja. Jamii ikiwa moja, tuelewa nini maana jamii kuwa moja. Sote hapa tuna majukumu, tuna majumba, tuna wanaume, wana wanawake na watoto. Na sisi kina mama tuna waume zetu na watoto wetu. Twajua nini kwamba umoja na majukumu. Kwa hivyo, na hija si kulala 5 star. Hija ni taratibu ya ibada. Ibada yako iwe sahihi, upate ibada sahihi. Na hija si safari ya starehe, ni safari ya kukutoa kinyume na mazoea yako. Kwa hasa mwanamume akavuliwa vazi lake asivae hata nguo ya ndani, ni nguo ya udhalilifu mkubwa kwa mwanamume, ile nguo ya ihram. Lakini wewe wamdhalilikia nani? Allahu Mola Jalil ndio unamdhalilikia alokuambia ukae katika hali hiyo. Kwa hivyo ni lazima kuweko na utaratibu. Kwa hivyo si safari ya starehe. Huko Mina ndiko kwenye ibada, magodoro sengine membamba, kulala manake kama tunavolala kama nyama zinavotungwa mshikaki, ndio watu wanavolala kule Mina. Lakini nani alokuwa katika hali ile? Ni Mola. Wewe umezoea nyumbani kwako kulala kitanda 6 by 6, kule Mina hakuna. Wewe umezoea chumbani kwako kuna choo chako cha ndani, Mina ni foleni, choo 20 30, muunge foleni kama mnaombaomba. Lakini ni hali alotuweka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hija kwa ujumla ni kutu discipline, kututengeneza hali na tulivo na kutembea kwa miguu. Hata wewe kama ni milionea una mahela, toa hela zako zote kwa Tanzania usipeleke Mina, kisha hakuna gari ya kukupeleka kule, utatembea kwa miguu. Kwa hivyo hayo ni lazima uyazoee, ndio uelewe kwamba hija si safari ya starehe, ni safari ya ibada. Na hii ni Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na maswahaba hawa umma wa akhir zamani, hawakupigana jihadi, hawakufanya chochote katika dini, nini itakuwa wao mchango wao katika dini? Atambua wao ni jihadi yao ni haji. Hija tangu kitole pasipoti, mara visa zimefungwa, system haisomi, mara ndege hazijapatikana, mara kuna delay. Almuhimu uwekwe juu juu wewe roho yako mpaka manake ile safari ifanye nini, isimame. Pia uweze ukafika mpaka Maka. Kwa wanawake, hili nalipeleka kwa wanawake, tusipake mahina vidole vyetu. Juzi wa Indonesia 6 wameregeshwa kwa sababu vidole vao vimekataa kusoma kwa sababu ya vina hina, vimepaka hina. Sasa mtazame huyu amefika mpaka Jida, amekatiwa tiketi, ametolewa visa, amefika mpaka pale, akiskaniwa fingers zimekataa kusoma kwa sababu zina hina. Imebidi wasema sisi hatuwezi kuwaruhusu, na Saudia kisha kusema jambo haliwezekani, basi imekuwa zaidi amri ya mswahafu. Ingawa kwa mswahafu utatolewa labda kuna hukumu hivi Mungu nini, lakini wao kisha kunena neno basi ndo hilo hilo. Basi tuwe ni makini, Tutoeni ushirikiano. Ushirikiano ni muhimu, na viongozi ni binadamu. Ukimwona kiongozi hayuko sawasawa, mvute kando, mwambie mbona kaka ama dada, mbona uko hivi, mbona sielewi. Na yeye ni binadamu. Usimhukumu makosa moja kwa moja. Kuna mambo ambayo kiongozi anaweza kuyafanya, kuna mambo kiongozi hawezi. Kama hivi tulivyoelezwa, kiongozi yeye umempa hela yako ni akutolee visa, au katie ticket, akuandalie safari, akupe mwongozo mpaka akuingizie kule. Tukisha kuingia katika serikali ya Saudia, sasa Wizaratul Haji ndio inaupeleka mahujaji. Sisi hatuna amri tena. Tambua haya, jitayarisheni kwenda Mina, tuweza tukakaa barabarani masaa matatu tunangojea basi. Sasa si kiongozi ule, ni wizara haijaleta basi. Tumelilipa basi, lakini wizara mtatolewa mahemani, mambo haya haya haya, tayari safari. Mkitoka mbwa pangeni laini kwanza, taasisi nini wanaitwa kwa taasisi, na tujaribu kwenda kitaasisi. Tazameni wale Indonesia, mtakwenda kuona Machina wale nani wa Wahindi, utaona wanashikana wanafungana kabisa, wanakwenda manake jamii moja. Kwa hivyo na sisi tukubali twende kijamii moja kwa uongozi mmoja inshallah, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Kwa hivyo hapa sisi tunataka kufanya demonstration ya vitu ambavyo kwamba tutawagawia mahujaji wetu. Tutatoa hii ni hand luggage. Ndege tulopata tutapewa kilo 30 za kuingia chini kwa ndege. Kwa hivyo taasisi imetoa begi hili la mkononi la kuweza kuingia nalo ndani ya ndege. Taasisi vile vile imetoa hii ni backpack, begi la mgongoni hili hususan la kwenda kule mahemani, kwa sababu uweze kuweka nguo kiasi, kwa sababu mara mabasi yapo, hususan kutoka Arafa kwa Muzdalifa, kisha mwambue laleni mpaka asubuhi, mabasi yako kwingi, mabasi hakuna, mkambua tembeni kwa miguu. Kwa hivyo kama una mzigo mkubwa itakuwa ni uzito kwako. Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho unaweza kukivaa mgongoni kikakusahilishia. Wanaume tutawapa t-shirt hizi, watatumia baada ya kule tushakamina tushavua zile ihramu. Kwa wanaume siku ile ya Eid ni kunyoa, kwa vile kuvaa vesti nini mbele za watu, unaweza kuvaa fulana yako ya taasisi. Na watu mahujaji wetu wote tutawapatia hiki kipochi, mtu atatia hela yake, atatia pasipoti, atatia simu. Na hii kofia tutawapa siku ya kwenda ni kama ni Arafa kule kuna jua, sababu jua mwaka huu jua lipo, jua hii ya kuzuia jua, siku tunaenda kupiga shetani, wanaume watavaa hii kofia na vitu vingine. Na ihramu pia tutapeana, na tutapeana ndala, kwa sababu mwanamume ameambiwa sivae, ni haramu kuvaa nguo ya kushonwa, kuvaa kofia ama kilemba, ama kuvaa viatu vya kufunika mguu. Kwa hivyo tutapatia. Na ndani ya begi tutawaikia dawa ya mswaki, sabuni na Vaseline, kwa sababu hamruhusiwi kupaka kama hivyo tumeambiwa hapa, haramu ya kwanza ni kupaka mafuta mazuri. Kwa hivyo kule tutakuwa tutampa kila mtu tutampa yake na mswala. Mswala lakini tumeweka Maka kwa sababu tunaona ni mzigo kuleta huku, lakini siku tukiingia Maka kila mtu tutampatia mswala wake, na tutampa na string bag, ile ni begi ya kuweka viatu. Sio uende msikitini na mwenzako kwamba bwana una mfuko nishikie nami viatu vako. La, unatia viatu vako, unavaa lile bagi, ni kama kibagi cha mgongoni, unatia viatu vako. Maanake mnaweza mkaingia mlango namba 100 ama mlango namba 20 mkatoka mlango namba 70. Kwa hivyo upale unapokaa unakaa na viatu vako. Hata ukifanya tawafu ile kibegi unaweza kuwa umekivaa katika mgongo wako, hakikupingi na tawafu, lakini viatu vako uko navyo mwenyewe. Lakini mara nyingi watu peana viatu kisha kapoteana, mtu akaregea pekupeku mpaka hoteli hana viatu, najua. Kwa hivyo kuna vitu vingi, tukubali kuongozwa, tukubali ushirikiano. Muhimu wangu ni mkubwa, tufanye ushirikiano.
Na hapo utaona sote hatukukamilika. Watu wengine wetu wapo Tanga, wengine kwa hapa Tanzania wapo mkoa Mara hawakuja, wengine wapo hapa Dar es Salaam wametokezwa na dharura, wamekuwa hawakuweza kufika. Lakini tukifika Maka tuna siku 6 kabla alhajj, ni lazima watu wakae darasa. Hapa watu wana shughuli, kama tumechukua masaa yenu kidogo, lakini kule lazima watu wakae darasa kila siku, kila mtu aulize maswali kwa mashehe ajikinaishe. Kule mtu hawezi kusema niko busy, nina appointment, nina wajibu mahali. Wewe umeendea ibada, kaa usikilize. Manake Maka ukisha kufanya umra hakuna tena ibada zaidi ya kuswali. Na mashekhe amekwambia si lazima swala zote ukaswali haram. Maka yote ni haram. Umefanya umra, mwachie nafasi na mwingine msikiti apate afanye ibada yake ya umra. Misikiti yote ile karibu na hoteli yako utaswali ni haram. Na usijichokeshe kwa sababu ibada ziko wapi? Mina. Na hiyo jamarati na mahema yetu, chukulia ni faya Ubungo Maji, kutoka hema mpaka jamarati kupiga shetani na kurudi, wewe unatoka faya mpaka Ubungo Maji, kisha urejee faya kwenye hema lako. Kwa hivyo ukijichokesha Maka, ndo kule Mina utashindwa kufanya nini? Kufanya ibada yako. Basi kwa haya maelezo machache napenda nikome hapa. Kama kuna swali kulingana na haya niliyoeleza, mtu tutamjibu inshallah kama ana swali lake. Kwa mwanamume twahisi anaweza kuchukua taweli yake labda kujifutia maji kama ana uzoefu anayo, hata na nguo ya kulala kwa sababu hato. Lakini ukiingia katika ihramu huvai vazi lingine, lazima zile zile, huvai vazi lingine. Lakini kuna baada ya ihramu ushamaliza ile ibada, unatoka katika zile nguo. Kwa hivyo una nguo yako kulala unabeba, na kanzu ya Allah tano. Pengine utataka kununua zawadi kurejea kwenu, ukibeba nguo nyingi kisha zile nguo zitakuwa ni mzigo, utaziacha wapi? Kwa hivyo beba nguo kanzu tano zitakutosha kwa mwanamume. Na ihramu sisi tunakupa ya kuanzia ibada. Sasa kama unataka mwenyewe ya zaidi, ukifika Maka utafanya nini? Utajinunulia. Kwa wanawake tutafanya maelezo inshallah. Naam. Na mshekhe amesema kuna mchele ndo chakula maarufu kwa Wizaratul Haji kule Hema na Arafa. Mchele tunapewa mchana na usiku, labda mara na mikate ipo kila siku. Mikate kule ni kama manake kuna maji. Mikate kwa Waarabu ni maji yao. Kwa hivyo unaweza kuchukua ukala mkate pengine na kuku, ukala mkate na nyama. Juisi ziko nyingi za kutosha, maji mengi ya kutosha yapo mengi sana. Kwa hivyo na matunda pia wanatugaia. Sasa utakuwa wewe huli ule wali tu kwa sababu ya hali yako, lakini ukiweka huku Maka tuweza tukakufanzia mchuzi wako tukakupa na mkate kama ni brown, wewe ni mtu wa sukari. Nitakuja kuuliza huko, wanawake wataniuliza huko, nitajibu, lakini naona tukome hapa kwa leo. Kwa hivyo vitu hivi kwa vile wenzetu wengine wote bado kuja, hivi vitu nitakupeni tarehe 14. Lakini pale mahali mara nyingi naomba pale City Mall nipate nafasi, kwa sababu itakuwa ni wepesi watu na parking za magari, na hapa ni tabu. La tumekosa kule, tutakuja tena hapa hapa, tutapaomba tuje tugawiane vitu tarehe 14 na kueleza mpangilio wa safari kwa jumla. Lakini naomba pasipoti zenu, nilikuwa mimi nataka pasipoti leo, nilisema watu wote waje na pasipoti, lakini upande wa wanawake nimepata baadhi, wengine sijapata, kwa sababu kwanza kuna stika lazima tuzibandike za ile service provider wetu wa kule Saudia Maka, lazima tuziweke, kisha tutaweka alama yetu ya taasisi, kisha tupangilie, manake siku tukiwapa tuwape pasipoti zenu na ticket na visa, tunagandisha sehemu moja, ili kusudi mtu asije akababaika ama akapoteza. Mimi kimimi maisha nikisafiri huwa napenda kuzishika pasipoti nikawapa watu airport, manake mtu asije akasema nimesahau nyumbani, nimefanya nini. Ushaona, hiyo ndio mimi naiogopa. Mara nyingi hupenda kuwapa watu pasipoti pale airport, ndio nikawapa.
Sasa mtanishauri nyinyi wenyewe kama mtu ana uhakika wa kudhibiti pasipoti yake haya, lakini tukaenda airport na foleni za Dar es Salaam umeisahau, sijui sasa litakuwa vipi mpaka hapo. Safari tarehe 15, na hiyo tarehe 14 ndio tutaambiana kila kitu. Leo tumekuja kutoa dibaji ya Hajj, mukhtasari wa safari ya Hajj, lakini kama tupo katika ile grupu kuna mwendelezo wa darasa katika zile grupu, kuna maelezo na mtu ana haki kuuliza maswali yake. Ni haki yenu kuuliza maswali na sisi ni haki kuwajibu. Wala msichoke kuuliza, na sisi tunatakiwa tusichoke kujibu. Sawa Sheikh? Naam. Naam, 14. Sio 14 ama 13. Basi Sheikh amependekeza tufanye mkutano tena tarehe 13 ili kusudi mtu labda tarehe 14 atakakuagwa agwa na watu wake, tarehe 15 ya safari. Basi naona tutaifanza tarehe 13 inshallah. Tutaambiana katika grupu zetu. Kwa hivyo nafikiri tutakoma hapa kwa leo. Njoo.
Hii ni Mtoro TV.